Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين ربي آمين. Tukiwa tunaishi katika mlango nambari 287 na 278, 278, mlango ambayo una anwani isemayo annahyu anil manni bil atiya wa nahwihima, mlango wenye makatazo juu ya masimbulizi na mfano wake, kutoa na kufuatiliza masimbulizi, kutoa na kufuatilisha baada ya kutoa kule masimango na mfano wa maneno kama hayo. Na katika mlango huu aya ambayo al-Imamu Nawawi rahimahullah ameiweka mwanzo kabisa ni aya iliyo katika Suratul Baqara aya ya 264, haithu yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu. Yani kana kwamba unaambiwa kwamba utakapotoa sadaka na ukafatishia baada ya kutoa kwako masimango au nongwa, basi kwa hakika wewe unabatilisha sadaka yako ile. Na ukisikia maana ya kubatilisha kitu, maana yake ni kwamba ile amali yako inaporomoka, inakuwa kama hukutoa kitu, inakuwa kama mtu hakutoa kitu. Na hii ni tabia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani amewapa baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya watu, mtihani wa masimango. Hakika ni kwamba wangejua kwamba unapotoa kitu alafu ukatoa masimango, basi pale pale amali yako inakubatilika, unakuwa wewe na yule ambaye hajatoa ni sawa sawa tu.
Kisha kuna aya ambayo ni katika Al-Baqara hiyo hiyo ya mbele yake 262 ya kabla ya hapo. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma, kisha, la yutbi'una, hawafuatizishi kwa kile ma anfaqu, kwa kile walichokitoa, hawafuatishi nini? Mannan, masimango, wala adha, wala maudhi. Watu hao lahum ajruhum inda rabbihim, wao wana ujira wao mbele ya Mwenyezi Mungu wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, wala hawatakuwa na hofu ya kuogopa chochote, wala hawatahuzunika. Wale watakaotoa na kisha wasifuatishe baada ya kutoa kwao masimango wala maneno maneno. Na mara nyingi anayetoa akafuatisha masimango huwa akatoa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kutaka sifa, kwa ajili ya kutaka kuonekana, kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Ndio maana mtu anafika pahala anasema kwamba nimetoa kiasi kadha pahala kadha, au anaita mkutano na waandishi wa habari ili aonekane yeye anatoa jambo lile, TV ionyeshe live bwana yule anatoa, picha zipigwe bwana yule anatoa, magazeti yaandike bwana mkubwa anatoa, na mwisho kabisa yeye mwenyewe anasema kabisa nimetoa hii na nitatoa kadha na nitatoa kadha. Kwa hakika kama angejua pale anafanya ria, jambo lile analifanya kwa ajili ya nini? Ashuhura wasum'a, kwa ajili asikilikane na aonekane, apate umaarufu. Amali yake ni bure bileshi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala katika aya 262 akasema mwisho kule kwamba wale ambao alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma la yutbi'una, kisha hawafuatilishi ma anfaqu, waliotoa, mannan wala adha, hawafuatilishi maneno maneno, masimango wala maudhi. Watu hawa ndo lahum ajruhum inda rabbihim, wana ujira wao ambao watatoa wasiwe na sifa mbili hizi, wasiwe na mdomo mdomo, wala wasiwe na maudhi wala masimango. Hao ndio wenye ujira. Bila aksi, kinyume chake ni kwamba atakayetoa na akafuatisha maneno na masimango hana kitu. Mtu mzima anaambiwa kitu mara moja, anafahamu maana ya pili. Ukiambiwa shekhe simama, maana yake nini? Usikae. Tumefahamiana eh? Ukiambiwa simama maana yake usikae. Hapana haja mtu mwenye akili kuambiwa simama na usikae. Huyo atakuwa mtoto mdogo, hajui. Lakini mtu mwenye akili anafahamishwa kitu kimoja tu. Umefika pahala pameandikwa stop katika barabara, haikuandikwa stop don't go. Haiandikwi hivyo, imeandikwa stop tu. Unajua kwamba hapa ninasimama na baada ya kusimama nitatembea. Ndio mtu mwenye akili. Sasa Allah aliposema akatoa sharti kwamba wale ambao wanatoa mali zao kisha wasifuatilishe na maneno, masimango wala maudhi, hao ndo watapata ujira. Bi maana kwamba watakafuatilisha maneno na masimango hawapati ujira kwa Mwenyezi Mungu. Maneno yako wazi. Wala khawfun alaihim, watakaofuatilisha maneno na masimango baada ya kutoa watakuwa na hofu, kinyume na wale ambao wametoka Allah hawatakuwa na hofu. Wale watakaofuatilisha maneno na masimango watakuwa na hofu, sijui kaniona hajaniona, sijui imekubalika haijakubalika, sijui itatosha sijui haitoshi, sijui gazeti litatoa halitoi, TV imeonyesha taarifa habari saa ngapi, nyie mmeona nini? Yote haya kwa sababu wana hofu. Hakuna mwanadamu dhalili kama mwanadamu anayefanya kitendo kwa ajili ya mwanadamu mwenziwe, anakuwa dhalili mno, kwa sababu yule mwanadamu mwenzio ni kama wewe tu, anakula, anakuwa na haja, anaumwa, iko siku atakufa, unamfanyia amali yeye.
Unamwacha Jalla wala ambaye ni dum daima yupo. Huyu mwanadamu mwenzio mpaka umfahamishe, jana nilifanya kitu kadha, nilikutumia pesa. Mwenyezi Mungu huna haja ya kumfahamisha. Ukitoa tu yeye mwenyewe tayari kisha anajua hata kabla hujatoa. Umefahamiana eh? Mwenyezi Mungu anajua hata kabla hujafanya kitu, anajua utafanya nini. Huna haja kumwambia, ila mwanadamu mwenzio sasa ndio unapata tabu. Ile kuwa na mashaka na wasiwasi, kaona hakuona, imetosha haijatosha, itakuwa kadha, ndio ile khaufun anakuwa nayo. Wala hum yahzanuna, na wale ambao watatoa kwa ajili ya Allah hawatakuwa na huzuni kabisa. Roho zao zitakuwa nini? Kwa sababu hana wasiwasi. Aliyemtolea ni Allah ambaye anajua kila kitu. Aliyetoa kwa ajili ya mwanadamu mwenziwe ndio atakuwa na huzuni. Sijui kafurahi bwana mkubwa, sijui hakufurahi, sijui imetosha, sijui vipi. Roho inamuuliza maswali chungu zima. Tumeelewana? Aliposema Allah katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatukum bilmanni wal adha, msizibatilishe. Kwa maana kwamba inawezekana mtu akatoa sadaka lillahi mwanzo, lakini baadaye sadaka ile akaibatilisha. Mwanzo alikuwa na nia nzuri, mwanzo alikuwa na nini? Nia nzuri, kakupa kama ni kanzu au ni kitu, kakupa wewe, chukua hii nimekuletea, labda zawadi, labda nini, kakupa. Baada ya muda, silimpa kanzu hiyo swalia, lakini simuoni kuivaa ile. Bawe simekupa kanzu wa juzi juzi mie. Bwana wangu, mbona unaniadhirisha mbele za watu? Tumeelewana eh? Afu usimuone hivi nimempa kesi kadha, juzi tu nimemtumia hela huyu. Bwana wewe. Tumefahamiana eh? Pale mtu anabatilisha nini? Amali yake.
Lakini Shehe Mungu sikasema kwamba nikikupa neema natakiwa uidhihirishe, kwamba nikikupa neema natakiwa uidhihirishe kwamba wewe umepewa neema.
Naam. Aha. Naam.
Kwa hiyo ni kwamba unapoamua kutoa kitu kwa ajili ya kuhamasisha watu ili nao wachangie, na itakuwa ni ria nayo.
Naam. Aha. Aha. Masala mengine unazungumza wewe. Umetaja mambo mawili tofauti. Kutoa kitu umesema Mwenyezi Mungu anapenda, na hiyo ni hadithi, inna Allah yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda atakapompa mja wake neema aone athari neema ile. Kakupa vitu, kakupa uwezo, akuone unavaa vizuri, unakula vizuri, unafurahi, akuone.
Sawa.
Haya masuala ya kwanza.
Ya
Masuala ya pili ya kutoa kwa ajili ya kuwashajiisha watu, swala nyingine kabisa.
ni kweli.
Kwa hivyo huyu utakayempa neema ile, akiionesha sioneshe, kwako haikuhusu tena. Wewe ushamaliza. Wewe ulimpa sadaka, habari imekwisha. Haikulazimu kutaka lazima aonekane na watu avae. Wewe imekuhusu nini wewe? Wewe umetoa sadaka, habari imekwisha tu. Umeelewa? Wewe haikuhusu tena.
Mtoto anaumwa huyu, anatakiwa mchango, inatakiwa milioni 1, katika kutoa umetoa 100,000 na wengine wametoa.
Aha. Ndio.
Sasa baadaye wakakupa taarifa alasiri kwamba kilichopatikana kimetosheleza, kuulizia kwamba ule mchango umetoka shilingi ngapi, ili kuona kwamba kuna mapungufu, kama kuna mapungufu ujazie au hakuna mapungufu, itakuwa naye ni ria.
Sasa hayo ni masala mengine. Kutoa kuna namna mbili. Kuna kutoa kwa dhahiri, sheria inakubali kama hivyo, na Mtume alikuwa anafanya sana. Jamani nyie, kuna jihadi, tunataka watu watoe, watu wanatoa. Anatoa Saidina Abubakar mali yake yote, anatoa Umar nusu ya mali, wanashajisha watu watoe. Na kuna kutoa kwa siri vile vile, kuna fadhila zake. Kila mmoja ina fadhila zake, inategemea scenario gani, inategemea pahala gani, inategemea nini, pahala gani, scenario gani na madhumuni gani. Kuna wakati mwingine kutoa kwa siri ni bora, na kutoa wakati mwingine kutoa kwa dhahiri ni bora. Umenifahamu Sheikh? Kwa mfano, unataka kuja kunipa mimi imamu wako, unataka kuja kunipa labda 100,000. Sasa usisubiri hapa watu wamekaa katika darasa kuja nafsi zako moja, imamu nimekuletea pele ndio nakuhesabia 1, 2, ngapi hizo 9 bado moja, 10 hizo nimekupa 100,000 ujue. Sasa hapa inakuwa ni ria, unandhalilisha.
Haya, nia ya kutoa ile kwa zaidi ili watu na wenyewe
Umeelewa eh?
Hakuna nia hiyo. Hakuna nia hiyo. Kutoa kwa dhahiri kwa sababu ya kuwashajiisha watu, na kutoa kwa siri kuna faida yake kwamba hutaki uonekane, hutaki kujulikane, kwa sababu mara nyingi ukionekana, tabia ya nafsi, ukiwa unatoa watu wakakuona, inakuja kitu fulani inajengeka katika nafsi yako, inajengeka hivi, umeelewa eh? Inajengeka kiburi fulani hivi. Kwa hiyo siku nyingine ukija hapa ukikuta watu ni imam kakaa, wewe kwa sababu ushampa 100,000 siku moja zamani huko, unaanza shekhe, mbona usali bwana? Watu wote wametulia kimya, lakini kwa sababu wewe na watu wanajua kwamba wewe kuna siku ulimtipu imam. Sasa ukija tu akutazame imam, mbona swali wakati wa swala huo, umeona eh? Sasa kama imamu mnyonge mnyonge basi najitambui tena, ataswalisha pale. Lakini ukija kama umekwambia shika adabu yako, si kazi yako. Ukija kwangu mimi nakwambia nini? Shika adabu yako, si kazi yako. Wakati ukifika tutaswali. Kuswali ni amri ya imamu. Hata muadhini hana amri hiyo. Kukimu ni amri ya nani? Imamu. Siku moja Bwana Mtume alimwambia mmoja katika masahaba, aqimu swala, akakimu, lakini baada ya ikama Mtume akaenda msalani. Maamumu amekaa akamsubiri mpaka masahaba akasubiri, aliporudi wakaswali. Leo hebu fanya hapa uone cha mtema kuni kitachukua. Watu watakuwa kama wamo katika foleni ya chanjo, na kila mmoja kakasirika. Kwa imam, kwa imam, kwa imam, chelewesha bwana. Watu na kazi zao, nakwambia mimi. Hii watu wakoje? Hey, time imefika. Hey. Sallu ala nabi shekhi. Hebu mwachieni, mmempa dhamana, mwachieni afanye vile anavyoona. Umenifahamu eh? Ila mimi ukiniambia hapo utanitambua. Nitakwambia kama rais, hebu pita wewe siku moja hapa. Kama hujatusomea alif b t mpaka mwisho hapo, unafikiri unasoma sura al-Fatiha. Asidhanie mtu kama kuswalisha jambo jepesi hata siku moja. Wewe swala yako mwenyewe tu mara kadha unasoma, umesimama baada ya kusoma al-Fatiha unasoma tahiyatu, alafu unajishtukia. Sasa njoo siku moja uswalisha hapa, alafu tusome tahiyatu katika kiamu, kama tutakutia bakora. Kwa hiyo Allah anasema, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatukum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu mlizotoa kwa masimango na maudhi. Kalladhi yunfiqu, kama yule ambaye kwamba anatoa mali yake, malahu riaa annasi, kwa ajili ya nini? Kuonesha watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu kama huyo anatoa hali ya kuwa hamuamini Mwenyezi Mungu wala haamini siku ya malipo, haamini, haamini kabisa, haamini siku ya malipo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Ndio hao wanatoa katika mambo ya mipira ghasia gani, wanatoa kwa sababu ya lengo lao maalum, si kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Famathaluhu, mfano wa mtu kama huyu, Mwenyezi Mungu anatoa mfano mwenye kutoa kwa ajili ya dunia. Kamathali safwanin alayhi turabun, kamathali safwanin ni kama jiwe kubwa, kama jiwe mfano wake, au jabali kubwa. Alaihi turaba, juu ya jiwe lile, jabali lile kuna mchanga, kuna mchanga umeganda juu ya jabali lile. Fa asabahu wabilun, ikafikwa na mvua, mvua ile strong kubwa kabisa ikanyesha katika lile jabali. Tumefahamiana eh? Nini kitakachotokea? Allah anasema fatarakahu salda, kwamba ikaliacha tupu ule mchanga wote utafanya nini? Utaondoka kwa sababu ya mvua. Mnanifahamu? Si mfano Mwenyezi Mungu anapiga huo jabali kubwa, juu yake kuna mchanga. Ule mtu, manake mtu inakusudiwa akadhania kutokana na ule mchanga na jabali juu yake, akasema kwamba ile itakuwa ni almasi ile. Anakwenda mbio katika jiwe lile alichukue. Hakufika, imekuja mvua imeondoa mchanga, kumbe jiwe. Yeye kwa mbali kabisa alikuwa anaona ile almasi. Pengine juu ya mlima, watu wa Arabuni wanajua jabali linatoka hapa mpaka Kariakoo sokoni mbele huko jabali. Sasa anaona kitu kinang'ara kule, anakwenda akifuata, anapanda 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 mpaka anafika.
Anakaribia na kuja mvua inaondoa kila kitu pale, anakuta nini? Jiwe tupu, jabal tupu. Ndio maana yake la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawajui chochote ambacho kime katika kile ambacho wamekipata. Huu ni mfano wa mnafiki anapotoa, au mfano wa mtu ambaye anatoa kwa ajili ya dunia, anadanganyika kwamba kile ni kitu pale atapata, atakuwa kadha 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 kadha, hamna kitu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirina, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu waliokuwa makafiri. Umeelewana eh? Vile vile ni mfano wa makafiri ambao wanafanya amali njema duniani kwa kutaka dunia hii. Amali zile siku ya kiyama nakuta nini? Bure bileshi, hakuna kitu. Ni kama yule ambaye yuko mbali kabisa katika barabara, akiangalia barabara safi imenyoka, siku za jua kali, unaona kama kuna maji hivi. Yahsabuhu dhamanu maa, anadhani kama kuna maji, anakwenda we kila akenda hafikii. Hatta idha jaahu, atakafikia sehemu ile, lam yajiduhu shay'an, hakuti kitu. Sasa mfano huu, mfano wa kafiri, Allah anasema nini? Wawajada Allah indahu, anamkuta Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Fawafahu hisaba, Allah atampa nini? Hisabu yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nur, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhum dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'inda fawafahu hisaba. Mara nyingi watu wanauliza, lakini kafiri alikuwa anatoa, alikufa mmoja mtu katika makafiri wa nchi hii, Muhindi fulani hivi, nafikiri Baniani yule, sijui Patel, sijui nani, anatoa sana, watu wakashughulika, lakini alitoa kitu gani, alifanya kitu gani? Lakini vipi? Muhimu kwanza, imani alikuwa nayo? Kama hakuwa na imani, hata chochote atalipwa hapa hapa duniani. Kwa Mwenyezi Mungu hana kitu. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawatakuta chochote katika kile ambacho wamekichuma na kukitoa. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongozi kwa hakika kaumu ya watu ambao ni makafiri. Hizi ni aya ambazo Imam Nawawi rahmatullahi alayhi ameziweka katika mlango huu. Sasa tuende katika hadithi ambayo ni moja tu. Wa an Abi Dharr radhiallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Abu Dharr, Mtume amesema, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Naam. Thalatha, watu wa namna tatu. Mtume anasema thalathatun, watu wa namna tatu. La yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah, Mwenyezi Mungu hatawasemeza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu hatawasemeza. Si kuwasemeza tu, wala yandhuru ilaihim, wala hatawatazama. Hapa mtu anaweza akaona kwamba sasa watahesabiwa vipi amali zao? Maana itabidi waulizwe maswala watajibu, itakuwa vipi? Mtu anamdhania Mwenyezi Mungu ana sifa kama za kibinadamu hivi, kwamba lazima akusemeze, akuulize, umjibu ndio aweze kukuhukumu. Wapi? Mwenyezi Mungu hana sifa hizo. Siku ya Kiyama inaposifiwa, yauma tashhadu alaihim arjuluhum wa aydihim, arjuluhum wa aydihim, siku hiyo itakuja kuwashuhudia mikono yao wenyewe, miguu yao na mikono yao itashuhudia. Miguu ndio itakayoongea, mikono ndio itakayoongea. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema watu kuambia miguu yao, kwa nini unashuhudia wewe na unajua tuko na moto sote? Qalu, watasema antaqana Allah, aliyenitamkisha, aliyetutamkisha ni Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kulla shay'in, ambaye anaweza anasemeza chochote anachotaka mwenyewe, kila kitu anasemeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ndio utaitwa pale na yeye aanze kuuliza kadha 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 kadha.
Sio namna hiyo. Usipige picha ya kiyama kama picha ya mahakama yako ya rufaa au mahakama ya Kisutu, tofauti. Tumeelewana eh? Ndio maana Allah katika aya zile anasema wama kuntum tastatiruna, hamkuwa nyinyi mnaweza kujificha kujificha mkawa hamuwezi kushuhudiwa na nini, miguu yenu wala mikono yenu wala chochote bwana. Wama kuntum tastasiruna ala an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum, lakini mlidhania anna Allaha la ya'lamu, kwamba Mwenyezi Mungu hajui mambo mengi mnayotenda, hajui Mungu, mlidhania hivyo. Tumeelewana eh? Wakati mwingine katika dunia hii hii ukigombana na mtu, ndugu yako labda au baba yako, unatamani wala upate neno moja kutoka kwake, kakununia. Unaweza kucha usilale siku mbili tatu, kwa sababu hasemi na wewe, hakupi neno lake, hata ukipita mbele yake hakuangalii. Ile ni adhabu tosha. Ile ni nini? Adhabu tosha kabisa. Maanake watu wengine wanaweza kufahamu hapa kwamba Mwenyezi Mungu hasemi naye, si basi Mwenyezi Mungu hamwangalii, si basi, si basi. Cha maskhara bwana. Tumeelewana eh? Wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hatawatakasa watu hao, kwa maana kwamba hatawatakasa kutokana na madhambi watakayokuwa nao. Na vile vile iliposema la yukallimuhum, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu hatawasemesha kwa mambo ya kuwafurahisha. Tumeelewana eh? Ukimkuta askari barabarani akakukamata au akakutisha, ingia ndani, akakusukuma jela, huwezi kusema kwamba kasema na mie. Askari kaongea na mie bwana, kaongea na wewe, kakusukuma za jela, ingia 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 ingia, kupigwa rungu, na huwezi kusema kwamba yule kasema na mimi. Kwa hiyo hatosemezwa maneno ya kumfurahisha mtu. Na hii ni kinaya imetumika kwa sababu ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu juu ya watu kama wale. Hii kwamba hatawasemeza wala hatawatazama ni kinaya imetumika, Mwenyezi Mungu kawaghadhibikia watu kama wale. Kwa hiyo hatawatazama wala hatawasemeza, hatawatazama nadharatan naim, mtazamo wa neema wa kufurahisha, wala hatawasemesha. Wala hatawatakasa, wala hum adhabun alimun, kisha vile vile na adhabu yenye kuumiza watakuwa nayo. Qala fuqara, qala akasema Abu Dharr, faqara'aha Rasul sallam, bwana mtume akasoma thalatha marrat, mara tatu maneno haya kwamba kuna watu watatu Allah hatawasemeza wala hatawatazama siku ya kiyama. Akasoma mara ngapi? Mara tatu, kwa kuonesha umuhimu wa jambo kama lile, kutilia mkazo. Qala Abu Dharr radhiallahu anhu, Abu Dharr akasema khabu, kwa hakika watu hao wameangamia, wa khasiruna, wamepotea, wamekula hasara. Man hum ya Rasulullah, nani hao ambao Allah jalla waala hatawasemeza wala hatawaangalia? Mtume akasema kwanza, almusbilu walmannanu walmunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadhibi. Almusbil, kwanza mtu anayevaa kanzu ndefu mpaka ikagusa chini. Tunaelewana? Naam. Mtume wa Mwenyezi Mungu kataja kanzu kaiunganisha na chini, sabili ni chini. Kwa hiyo almusbili, mwenye kuvaa kanzu ikagusa wapi? Chini. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, mwenye kuburuta au kanzu, au Kiswahili cha watu hapa kuburuza kanzu. Lakini hadithi hii na nyingi kama hizi zimekuja zikaleta maneno mengi miongoni mwa ulama. Mwisho akagaweka mafungu mawili. Mafungu mangapi? Mawili. Fungu akasema kwamba Mtume alikusudia katika hadithi hii kwamba yule ambaye atavaa kanzu ndefu mpaka chini, lakini kwa kiburi. Kwa nini? Kibri.
Huyo ndo alokusudiwa. Wengine wakasema hapana, yoyote yule. Kwa hivyo kuna namna mbili. Kwa nini wamefahamu hivi watu? Kwa sababu ya hadithi iliyokuja ikamhusu sahaba wake Bwana Mtume sallallahu anhu, ambaye kuna hadithi kama hii Mtume alisema maneno kama haya. Abubakar akasema, da, mimi kanzu yangu inagusa chini, pale pale mbele ya Mtume. Mtume akamwambia, la, wewe hufanyi kwa kiburi. Angalia maneno ya Mtume, wewe hufanyi nini? Khuyalaa, kwa kujionesha, kwa kiburi, fanya kwa kiburi. Kutokana na jawabu hii ya Mtume, ahlul ilmi wengi wakachukulia kwamba kumbe illa sio kugusa chini, ila nini? Kiburi. Kwa maana kwamba hata kama ukivaa kanzu kama bukta, kama una kiburi, motoni. Tunaelewana jamani? Na ukiangalia kwa watu wa sasa, ingekuwa Mtume anaishi muda kama huu, basi maneno haya angesema hivi: mwenye kuvaa suruali nusu makalio motoni. Kwa sababu kile sasa ndo kiburi cha kwa sasa hivi, kwa sababu ila ndo ile ile, ila ni nini? Kiburi. Mnanielewa jamani? Ila ni kiburi. Mwenye kuvaa suruali yake nusu makalio mpaka anatembea mwenyewe inamuumiza, anashika mbele hapo, utafikiri inapigwa penalty, ananyanyua ili apate kutembea. Yaani yeye mwenyewe ile suruali inamtesa. Hamja nyie hamuoni vijana jamani, hauna peke yangu. Anavaa, anashusha mpaka nusu makalio, alafu anapotembea sasa anapata tabu, ile miguu anaipinda kama Pereira. Pereira beki alikuwa Pereira. Sasa akitembea sasa ile suruali inakuwa inamsumbua, anashika mbele hapa kwenye sehemu ya zipu ile, ananyanyua juu ili aweze kutembea sasa. Sasa wewe ukimuona unasema kama mtu anavuka mto hivi, au kama mchezaji wa mpira anapigwa penalty kavuka kaziba mbele hapa, sasa anatembea sasa, kashika hivi anatembea. Huyo nani nini? Ndio kavaa suruali ya kisasa huyo. Utasema mgonjwa fulani. Umefahamiana eh? Na huku nyuma aibu, kuna nguo ndugu zangu huitwa nguo za ndani, mnazijua. Ile kuitwa nguo ya ndani maana yake ni kwamba haitakiwi kuonekana nje, aibu. Sasa ile yeye kwake ndio ya nje, ile. Ile nguo ya ndani kwake ndio ya nje, maana anaituonyesha kabisa watu waione hapo. Mnafahamu eh? Sasa msubiri sasa akitembea au akiwa anaswali, utamuonea huruma. Ya nini yote haya? Kwa hiyo ingekuwa Mtume sasa hivi yupo angesema neno kama kwamba kwa sababu hicho ndio kiburi. Sio kanzu kugusa chini tu, kitu chochote ambacho kitakupelekea wewe kuwa na kiburi, hicho kitu ndugu yangu hakikufai. Hicho kitu hakikufai. Tumeelewana eh? Kwa hiyo maulama wengi wakafahamu hivi, na wengi wakafahamu kwamba hapana, imesemwa mwenye kuburuza kanzu yake chini motoni, motoni. Hakuna taaliko wala nini, imesemwa motoni, motoni tu. Tumeelewana eh? Wali wali, ugali ugali, hakuna kuchanganya vitu. Ndio wale wanavaa kanzu mpaka mafutini, umeelewa eh? Yeye mpaka katika magoti, au wengine wanafanya chusha, kanzu imekuwa kama kaptula mpaka chini ya goti hapo, kiasi kwamba akisema labda anainama anafanya kitu fulani, kanzu inapanda mpaka magoti yanaonekana. Sasa kwa hakika kile ndo kiburi sasa kuliko kile chingine. Kile ndo nini? Ndo kiburi. Maana akitembea hivi anaonekana mtu wa sunna jamaa. Kwa nini? Asi unaona kanzu ile? Jamaa mtu wa sunna kweli kweli. Nini? Usiangalie kanzu ile. Sasa hicho ndo kiburi sasa. Na kuwaona wale wote ambao kwanza urefu kwamba nani hana lolote. Toa bidaa. Nani khurafi. Nani wewe unafahamu? Wewe angalia kanzu yake tu. Usipate, wewe angalia kanzu yake tu.
Ana nini man? Ana nini? Kiburi tayari. Ndio maana mmoja katika maimamu miaka mingi iliyopita, takriban miaka karibu 200, sio 200, katika karne ya tatu kama ya nne baada ya matabiina au ya tano, alisema neno kama haya kwamba hapo zamani ilikuwa hivi ndo kiburi, sasa hivi bila aksi, watu wanafanya hivi na kuwaona wale ambao wamevaa ndefu ndio watu wa motoni. Kwa hivyo wao ndio wenye kiburi sasa hivi. Tumeelewana eh? Wal mannanu, na huyu ndo tunamzungumza sisi, na mtu mwenye masimbulizi ndio yule si nilikupa wewe umesahau. Basi kuone siku hizi kuvaa ile kanzu yako. Ah, bwana wewe. Umefahamu eh? Masimbulizi ni kitu kibaya mno. Kibaya sana. Kibaya sana. Walmunfiqu sil'atahu, na mwenye kutoa bidhaa yake au mwenye kuuza, bilhalifil kadhibi, kwa viapo vya uongo. Ndio yale ya muhogo. Nakumbuka kisa cha muhogo eh? Mungu wa ng'ombe anakuambia wallahi muhogo mtamu. Nini wa leo? Huu umekuja leo asubuhi bwana, wallahi anakuwa pia. Alafu unamuuliza muhogo wa lini huu? Huu wa leo. Leo leo kabisa, uko fresh kabisa. Mimi nakuwa pia wallahi nakwambia mimi. Unatazama tazama pale, unaambia lakini mtamu. Oh, jana tu mimi mwenyewe nimeftari huu. Sasa huu muhogo umesema umekuja leo. Alafu wewe umeftari jana. Na huko kesho sema wallahi. Sokoni kuna mambo kina Mahmud hao, wana mambo hao sokoni. Allahu Akbar. Kwa hiyo wote hawa Mtume kasema ni watu wa motoni. Ni watu wa nini? Motoni. Twende katika mlango ala ma afada alhadith. Hadithi inafidisha nini? Tahrimu almanni lima fihi min alidha'i walidhlami lilmun'imi alayhi. Uharamu wa masimango, kwa sababu kufanya hivi kuna maudhi na kuna kumdhalilisha yule mtu uliyompa, unamdhalilisha. Anafika pale mtu anatamani bora asingechukua kile kitu. Vile vile tahrimi isbali thiyabu, Imam Nawawi anasema hivi, tahrim, kuharamishwa, isbali thiyab, kukokota kanzu, inkana lilkhuyalai, ikiwa ni kwa kujionesha. Mfahamiane eh? Kwani kuna uhusiano vipi kujionesha na kuvaa kanzu ndefu? Naam, hapo zamani ilikuwa kanzu, vitambaa ni kitu adimu mno, kiasi kwamba mtu kuweza kupata nguo ya kumtosha inakuwa mtihani. Kwa hivyo anapata kiasi tu. Watu wengi maskini kishafika magotini hapa ikishatosheka, shamstiri. Lakini wale matajiri wenye pesa ndio hupata kitambaa kikubwa kiasi kwamba akaweza kushona mpaka chini. Mara nyingi huona kiburi hao, ndio maana yake. Mmoja katika visa anasema kwamba Waislamu walikwenda katika vita wakati wa uongozi Sayyidina Umar radhiallahu anhu, wakapata kule ngawira, ikagawiwa kila mmoja mathalan, labda kila mmoja mita 2, mfano tu mita 2 vitambaa. Sayyidina Umar akapata mita 2, Sayyidina Uthman na Sayyidina Abdullah bin Umar mtoto wa Sayyidina Umar akapata mita 2. Baada ya muda anakuja kuonekana Sayyidina Umar kavaa kanzu ya kumtosha kabisa mpaka chini, fresh kabisa. Masahaba wakashangaa, huyu kapata wapi hichi kitambaa? Aliposema nisikilizeni, akasema hatukusikilizi mpaka utuambie umeghushi, umechukulia zaidi, wewe umetuzidi sote, haijatosha, wewe yako imekuwaje? Akasema mimi swala kama hili siwezi kulijibu, atajibu Abdallah mwanangu.
Abdallah alikuwepo akasema, changu nimempa babangu mimi, ndo kashona hivi. Changu kile mlichonipa, nilichopata mimi, haki yangu nimempa babangu, ndo kashona hivi. Hapo wakati huo ilivyokuwa Uislamu unaishi katika transparent, ukweli na uwazi. Ukweli na uwazi. Umeelewana? Watu wakitambuana, watu wakijuana, shida na dhiki, watu wakitambuana kila kitu, kwa sababu kuna ukweli na uwazi. Anajulikana kabisa Umar hana uwezo kufanya kitu kama hicho. Kapata wapi? Le njoo katika waumini wa leo upata kucheka. Ajabu ya waumini wa leo, wanamtaka imamu awajue maamuma wake 300, 400, kuanzia hapa mpaka kwenye nguzo la watu 300. Sasa imamu mmoja awajue maamuma wake wangapi? 300. Awajue fulani hakuja leo ana nini, anaumwa, fulani hakuja mgonjwa, fulani hakuja kadha, nani kache kalala. Imamu anatakiwa ajue nani mama wake. Anakuja maamuma anakuambia nina shida mimi shekhe. Kijana mmoja kaja juzi, mimi nina shida shekhe, nataka unisaidie angalau nauli nifike Bukoba tu, hapo nikifika hapo mwenyewe nitamalizia kwetu. Mwingine kadha kadha, wana shida watu. Imamu awajue nani mama wake. Swala hawa maamumu wanamjua imamu wao? Maana yeye mmoja awajua watu 300, 400, 500 mpaka kwa msikiti wetu huu imamu awajua watu 1000, atawajuaje? Lakini wao kuimjua imamu wao wallahi hawajui. Sio kumjua jina lake Abdallah, hiyo sio namna hiyo. Kujua huyu imamu huyu jamani, leo Ijumaa kala nini? Mimi ndo shakula bila biriani nimekula hapo kwa mama ntilie. Huyu imamu wangu jamani kala nini? Kujua huyu imamu jamani anavaa vipi? Huyu imamu jamani analipwa au ndio basi anajitolea tu kazi moja ya taifa? Wallahi hakuna mtu anajua hapa. Tukitaka ukweli ndio tuambizane. Hakuna mtu anajua kwamba yule imam jamani analipwa pale au basi tu. Na wakati mwingine namuona akitoka mchango anapiga jicho hivi kama alofiliwa, anajiuliza. Kaja mtu kutakuchangiwa mgonjwa, anachangiwa pesa hapa mgonjwa. Zile pesa kumi kumi zikitoka imam, kila pesa zikitoka nyingi imam anakuwa mnyonge. Au imam hamjiulizi na nyie? Hamjiongezi? Kwa nini imamu mchango kuwa mkubwa yeye anakuwa mnyonge? Kwa hebu jiongezeni na nyinyi. Jamani tunaelewana sijui? Tunazungumza ukweli na nini? Na uwazi. Na nyinyi jiongezeni, mtizame imamu kama imamu bwana kuwa mnyonge, mchango kuwa mkubwa. Hauitokee siku moja tu maamuma pup kasimama Sheikh Muhammad hapa au Sheikh pale kasimama, vipi jamani? Jamani leo Ijumaa hapa tunachanga michango mingi ya. Mimi naomba kwa nia njema leo tumchangie imamu. Mimi sina shida. Amba imamu acha masiara yako bwana wewe. Unakataa hela. Basi watu maamuma wamefurahi tu wanamchangia nani? Lo, huo msikiti kwa msikiti wa Madina tena ni za mtume itakuwa huo. Maamumu from nowhere wakae tu, jamani leo tunamchangia imamu wetu. Ana nini? Ana shida. Basi tumeamua tu. Wallahi itakuwa msikiti wa Madina tena wakati wa nini? Wa mtume. Sasa msichangae mkiona imamu ananyongea akasimama hapo, watu wanachangia pesa zinarushwa 10 10 20, imam kaka anajizidi kujinamia tu kwa mnyonge, kila zikitoka anaangalia angalia kwa mnyonge. Hebu jiulize wewe. Anaona mzigo huu ndio jamaa anapewa, na mimi niko hapa hapa natazamwa tu. Tumeelewana eh? Katika mafundisho hadithi hii vile vile, fa in lam yakun lil khuyalai, ikiwa za nguo si kwa majivuno, basi anasema nini? Fa makruhun, basi na kwa jambo la halifurahishi. Ikiwa imamu atakuja hapa au maamuma na kanzu utafikiri veli, kanzu kama nini? Kama veli au kama baibu ile mwanamke, haifai bwana, makruhu, inaudhi bwana. Ndio hiyo Mtume alisema motoni. Tumeelewana eh? Mwanamke ndo anatakiwa kanzu yake iguse chini, mwanamume asiguse chini. Na inakuwa vizuri sasa kwa sababu Ikitokea purukushani yoyote huna haja kunyanyua kanzu. Ikitokea purukushani ukitaka kurusha teke huna haja ya kunyanyua kanzu. Tumeelewana eh? Ndio wakati mwingine zile kanzu unakuwa unazipasua kidogo hivi, ili ikitokea purukushani maamuma kaleta vurugu unanyanyua moja tu. Si ndio ukweli? Mbona mnakataa ukweli? Imamu atakuwa imamu katika mambo takriban yote, na ndio maana Amirul Mu'minin anakuwa yeye ndio mwenye kuswalisha. Amirul Mu'minin anakuwa yeye ndio mwenye kuswalisha, sio aswalishe mtu mwingine. Kiongozi, Mtume alikuwa anaswalisha mwenyewe mpaka siku alipoumwa akaswalisha nani? Abubakar. Abubakar akawa anaswalisha mwenyewe vile vile mpaka alipokufa akaswalisha Umar. Umar akaswalisha mwenyewe mpaka siku aliouawa, kauawa hali ya kuwa katika mimbar anaswalisha, na vitani na vile anakwenda anaongoza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo imamu awe vizuri na vile vile imamu awe vizuri. Ukija katika shughuli nyingine ukitaka kumgusa hivi na hivi anakupangua mara moja, pap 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 pap, kakuondoa pembeni, habari imekwisha. Umekuja hapa kakupangua hapa, pap pap, kapeleka chini, alafu unafunga swala na kuacha unapapatika kule pembeni. Sio imamu unakuja hapa mbinde mbinde, utafikiri unakwenda kucheza nini charanga. Hapana, umeelewa? Uwe vizuri, fanya mazoezi. Watu kama wanaweza waje kule juu siku moja kule nyumbani kwangu juu kule, waone shughuli inafanyika kule. Sifikiri watu wanakaa tu hivi hivi, alafu itokee siku mtu munguse, alafu muone kitakachotokea. Kama hamtompeleka Moi kule, anakusdisjoint mwili mzima. Ehe, Sharifu anakudisjoint mwili mzima, mwenye kujua akishika hapa, akishika hapa, alafu akivuta kwa mvuto unaojulikana anatoa ishi. Naam. Akikushika hapa alafu akikupiga hapa anatoa hichi. Akikusukuma hivi alafu akikupiga huku anakumaliza, akikupiga huku.
Sikiza Abdulatif atakwambia. Sikia Abdulatif lakini.
Naam. Utishi unaambua ukweli, utishwe vipi bwana wewe? Imamu usiwe mchele mchele hapa. Tayib, tunaendelea. Kwa hiyo vile vile tahrimu alhalaf alkadhib, uharamu wa kuapa kwa uongo, min ajli albay'i, kutokana na nini? Biashara. Wallahi wallahi nzuri hii ya leo, hii tamu, hii haijaharibika. Wewe unaapa wallahi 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 wallahi, haifai. Mwenyezi Mungu asema nini? Wala tuti kulla halafin mahin, usimtii kila mtu mwenye kwenda kuapa hapa, usimtii. Muislamu anaapa ikiwa yumo katika level ya juu kabisa, haaminiki. Kila akisema jamani, sikuchukua mimi, umechukua, sikuchukua mimi. Sasa pale mtu anampeleka Mwenyezi Mungu, wallahi shahidi wangu Mwenyezi Mungu, sikuchukua. Na mtu akisema wallahi, mwambie basi imekwisha, samahani. Hata kama ulimuona kwa macho yako, akishamtaja Mwenyezi Mungu mwambie basi nakuacha wewe na Mungu wako, pengine mimi macho yangu hakuona vizuri, kadhabat ainaya, macho yangu mimi yamenidanganya, kwa sababu wewe ushamweka Mwenyezi Mungu katikati. Basi akisema wallahi mtu awe kamaliza kila kitu. Yani kama wewe una kesi hapa duniani, mtu amlete rais, huyu ndio shahidi wangu mimi, wewe utasimama upande mwingine kumdai yule, utaufyata. Lakini kwa Mungu unamng'ang'ania mtu. Kwa hiyo haya ndio mafundisho ya hadithi hii. Twende katika hadithi katika mlango namba 279, babu nahi anil iftikhari wal baghi, mlango wa kuzungumzia makatazo yaliyokuja katika kujifahari, wal baghi, na ubaya. Nini maana al-iftikhar? Imam Nawawi aliposema al-iftikhar maana yake nini? Kwani nini maana yake? An yamdaha al-insan nafsahu, ni mtu kujisifu nafsi yake mwenyewe. Wa an yaftakhira bima an'ama Allahu bihi alayhi, na kufanya na kujisifu kwa yale Mwenyezi Mungu mambo ambayo kampa, min ni'matin, kutokana na neema, almal, mali, au aljah, au cheo, au alwaladi, au watoto, au alquwa au nguvu, au alhasab au kipato, au nasab au nasaba, au ghairihi au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo. Lakini katika mimbabi iftikhar, katika mlango wa nini, kuna namna mbili tutakuja kusoma. Kuna mambo mengine husemwa ili yajulikane, sio kwa fahari, kama nilivyokuwa ni punde hivi. Ni mambo mtu unatakiwa ujifundishe uyajue, si kwamba mtu kusema vile hajifahari, hajifahari. Tumeelewana eh? Na kuna mengine yatakiwa azungumzwe sasa ijulikane. Kama bwana unaweza unasema bwana, jamani mimi nina wake wawili. Usinene hivi bwana, mimi nina wake wawili. Kwa nini? Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema za Mwenyezi Mungu wako zizungumze, zitaje. Usione hivi bwana, mimi nimehifadhi Qur'ani. Usione hivi nimehifadhi Qur'ani. Tumeelewana eh? Lakini sio namna ya kudharau kwamba mna nini nyinyi, mimi nimehifadhi Qur'ani nzima. Sasa hiyo ni kujisifu, sasa kujifaharisha.
Shehe, ni utaratibu au ndio mwongozo kwamba maimamu wasilipe? Maana sijawahi kumwona imamu analipwa mshahara.
Unaposema anasema hivi ni utaratibu au ni kawaida kuwa imamu wasilipe, maana yeye hakupata kumuona imamu analipwa pahala. Ulipata kuona muadhini analipwa? Na unaposema hukupata kuona, uliangalia TV gani ukawa hujaona? Unasema sasa mimi sijaona, tukwambie channel nyingine.
Yaani kwamba kwa sababu tunaishi na jamii na maimamu wetu, lakini sijawahi kumuona imamu anasema kwamba analipwa mshahara.
Sasa sikibadilisha maneno yako, hujapata kumuona imamu anasema, kwa sababu hapo unapolipwa we hawakuiti ukashuhudie, we hawakuiti ukashuhudie. Wanaolipwa nani? Wanafagia au?
Yaani
Nauliza mimi, wanaolipwa unavyojua wewe wanafagia au?
kuna misikiti mingine wale fanya kazi ndogo ndogo kwenye msikiti wanalipwa kweli,
Haya, ulipata kuona wewe wakilipwa?
wanasema.
Aha, kwa sasa swali ni kusema, sio kuona. Maimamu wanalipwa, ingawa kile wanacholipwa kinakuwa si kitu kikubwa, na si wote, sio wote. Wako maimamu wengi tu ambao hawalipwi na wanafanya kazi hii kwa sababu ya kutarajia radhi za Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh?
Kwa hiyo sio labda formula kwamba msiwalipe maalum kwamba watakuwa kama wako kwenye kazi ya ajira.
Sasa msiwalipe, watakula nini? Mshakuwa hamwalipi wale maimamu. Akishakuswalisha hapa sasa hivi kamaliza kwa mfano Isha, anakwenda nyumbani kwake, atakula nini na wanawe? Naam, atakula thawabu. Mbona wewe ukisha kuswali au kabla kuna kwenda kazini useme kwa nami nitakula thawabu, nitaswali tu nitakula thawabu? Mbona kuna kufanya kazi upate pesa? Ndio maana hapo wakati wa imani, wakati wa masahaba, watu wakaenda kwa Bwana Mtume kutaka kuombewa dua, kutaka kufanya kadha, wanakwenda na zawadi. Sio unakuja hapa mikono mitupu, utafikiri unakuja hapa kunyosha mikono yako, nataka dua, nataka dua. Imam pamoja na kwamba anakuwa halipwi, lakini atakuwa apewe kitu, kwa sababu ile binadamu ataishi vipi? Kwa kuwa maimamu wengi hawalipwi, ndio wanakuwa sasa wakabaji. Maimamu wengi ni mabeki. Sio bana beki? Uko wapi?
Nisaidie mwalimu.
Kwa sababu hawalipwi. Kwa hivyo wanakuwa mabeki, wanakuwa watu mujarabati. Sijui unanielewa? Wewe mtu wapi bwana wewe?
Bado sijakuelewa.
Wewe mtu wapi bwana?
Dodoma.
Wewe mgogo si ndio maana sasa hivi Kiswahili kama hichi pia ufahamu bwana. Watu wa mujarabati. Ehe, ilikuwaje? Basi nitakuandikia, utafanya kitu gani? Utaonekana tu. Hujafahamu bado? Ehe, ili apate kitu.
Mujarabati.
Ehe, na mwingine watu wa kukaba. Watu wa kukaba inajulikana ni kama beki.
Kwa hiyo ndio maana Mtume alikuwa anasema ukimuuliza swali,
Naam.
Mtume Nesi alisema kwamba ukimuuliza swali unalipia.
Hakuna Hakuna kulipia bwana wewe, sio swali la kulipia. Kwa hakika ni jambo lililo wazi kabisa. Vipi mtu ataishi bila kupata kitu? Ni kweli, lakini pia wako ambao hawalipwi. Naam, ngoja, walitaka wakina nani? Nani? Ndio tunaongea mimi wakina nani hao? Nani? Tuongea baadaye.
Mwalimu, sio kuongea baadaye. Ni hivi, maswali yalivyozidi kwa Mtume sana, akaambiwa kwamba hao wakulipe kwa sababu gani? Watakuwa wanauliza maswali ambayo mengine ya kipuuzi puuzi.
Sasa vipi utaifasiri Qur'an naposema kul ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah? Mtume waambie mimi sikutakeni mnilipe, uli ujira wangu kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii utafasiri vipi? Mtume hakuomba hiyo, hakutaka kulipwa wala haifai hata siku moja. Umeelewa eh? Na ndio maana mtume alikuwa anakaa na njaa na kiu siku mbili au tatu nyumbani kwake, hakupikwi kitu na hendi kumwambia mtu mimi nina shida kadha. Hakupiki nyumbani kwake siku mbili tatu, hajapikwa kitu, hana. Mpaka mtume anakwenda kukopa, anakwenda kukopa tangu kwa Waislamu mpaka anakopa kwa waliokuwa si Waislamu, kakopa kwa Yahudi mtume, kwa kuwa hana kitu.
Kumbe kukopa inaruhusiwa.
Na amekopa, naruhusiwa, ndio naruhusiwa, naruhusiwa kabisa, wala hamna tabu yote. Sasa usisubiri mpaka imamu akuletee barua, akutumie message akwambie na dhiki kadha wa kadha ndio umsaidie. Kama una Mwenyezi Mungu akujalia kiasi fulani, msaidie. Utapata thawabu za kwamba wewe unamwezesha yule kufanya ibada yake vizuri. Kwani unadhania jamani maimamu, unadhania mimi na sipendi kupata pikipiki nikatembea? Sipendi na mimi kupanda gari nikaonekana nakwenda beach siku moja? Sipendi mimi kuvaa suti 3 piece na mimi jioni kaa pale beach naangalia watu? Sipendi na mimi kwenda kadha kadha. Umeelewa Sheikh? Hakuna sotaka mambo mazuri. Hakuna sotaka. Kwa hiyo maimamu wako wanaolipwa na wako wasiolipwa. Lakini hata hao wanaolipwa kusema kweli huwezi hawapei hicho kitu cha kuwatosha kweli kweli. Kata mtu akati nafsi yake ikawa imetulia, anaswalisha anaondoka tu. Hapana. Na ndio maana unakuta kwamba vipi unataka dua, basi fanya kitu kidogo basi unampa 10,000. Imamu, nataka uniombee dua inshallah. Unataka dua siku ya kwanza nimesahau, siku ya pili nimesahau, siku ya tatu nimesahau. Utamkumbusha sasa, atakumbuka kweli. Umeelewa eh? La sivyo atasahau kila siku. Manake wewe ule nyumbani kwako machopochopo yako wewe umalize, uende mbwe unywe maji, utarajie ukifika hapa imam kasubiri na kuswalisha wewe. Yeye mwenyewe tumbo lake la mkoroga huko, upata kuona wapi? Tumalize. Kwa hiyo ubaya wa kujifaharisha. Kuna hadithi ya Imam Muslim sahihi, Mtume kasema hivi, ana sayyidu walad Adnan au ana sayyidu walad Adam yawm al-qiyama wala fakhri. Ana, Mtume anasema mimi sayyid ndiye bwana walad Adam, wa watoto wa Adamu, watoto wa wanadamu, mimi ndio bwana wao. Akasema Mtume yawm al-qiyama, siku ya kiyama, lakini wala fakhri, wala si fakhari. Hadithi ina maana mbili. Wala fakhar manake ni kwamba sisemi kwa kujifaharisha, kwa kujionesha, nasema kwa kukuelewesheni kwamba mimi ndio bwana watoto wa Nabii Adam. Maana ya kwanza. Maana ya pili, wala fakhar, ay wala fakhar baada hadha, wala hakuna ufahari mkubwa baada ya ufahari huu kuwa ni, hakuna cheo kikubwa, hakuna jambo kubwa baada ya kuwa ni sayyid walad Adam, hakuna kubwa zaidi ya hilo.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.